Wazo letu la leo, neema yako msalaba wako, msalaba wako utukufu wako. Neema yako msalaba wako, msalaba wako utukufu wako. Mwambie aliye karibu na wewe, neema yako msalaba wako, msalaba wako utukufu wako. Tumesikia katika somo tuliosoma Luka sura ya 24 mstari wa 26. Je, haikumpasa Kristo kuvumilia mateso hayo na hivyo kuingia katika utukufu wake? Pointi ya kwanza, neema na msalaba havitenganishwi. Neema na msalaba havitenganishwi. Penye neema kuna msalaba, penye neema kuna mateso. Chura walimpiga teke, bahati mbaya mtu alikuwa anarusha mguu akampiga teke. Chura akafurahi kwa sababu alipiga hatua, lakini akasema nimeumia. Mjangu ya toka mishasa. Ni neema, lakini kuna kuumia. Ukiona tatizo kubwa sana, jua kuna jambo kubwa litazaliwa. Wale mashahidi wa Uganda waliouawa na Kabaka Mwanga mwaka 1886 huko Uganda na mwaka 1887 Yohane Maria Mzee alikuwa wa mwisho kuuawa. Lilikuwa ni tatizo kubwa sana, lakini lilikuwa linaashiria jambo kubwa litazaliwa. Ndio ikazaliwa Namugongo, kituo cha hija, ikazaliwa Kitshomberwa, kituo cha hija. Tatizo kubwa linaonyesha kwamba jambo kubwa litazaliwa. Makofi kwa Mungu. Ukiona tatizo limekuwa kubwa, kuna jambo litazaliwa. Leo tumechelewa. Njia haikuwa nzuri sana hapa kwa sababu ya mvua, lakini tunashukuru serikali wamefanya kazi nzuri sana, tuwapigie makofi. Ni mvua tu imetuharibia, lakini hili tatizo inaonyesha kuna jambo kubwa litazaliwa. Siku ukikuta hii ni lami utanikumbuka, maana wamejionea wenyewe. Hii tunaita baraka katika sura ya baraka. Kwa ni vizuri katika maisha tukawa na mtazamo chanya, tukawa na mtazamo chanya. Maisha yakikupa sababu 100 za kulia, yape sababu 1000 za kutabasamu. Neema na msalaba havitenganishwi. Ili kuelewa msalaba na neema, naomba turudi kwenye kanuni ya Newton. Newton's third law of motion. It states, to every action there is an equal and opposite reaction. Kwa kila tendo kuna tendo ambalo ni sawasawa na tendo hilo na kinyume cha tendo hilo. Adam na Eva walipokula lile tunda, palikuwepo na pande sita. Palikuwepo na Adam, palikuwepo na Eva, palikuwepo shetani, nyoka, palikuwepo bustani ya Eden, palikuwepo mti na palikuwepo na tendo la kula. Ili kupambana na hali hiyo, zilihitajika pande sita. Adam alihitajika Adamu wa pili Yesu Kristo. Eva alihitajika Eva wa pili Bikira Maria. Nyoka roho mbaya alihitajika Roho Mtakatifu. Walikula tunda, lilihitajika tendo la kula. Tajika tendo la kula. Ndio Yesu akaweka Ekaristi Takatifu ambayo tumesikia katika Injili alipokutana na Kleopa na yule mwingine ambaye hatajwi, labda mke wake Maria. Para kamega mkate, palihitajika tendo. Palikuwepo na mti na bustani ya Edeni ilihitajika bustani ya Getsemani. Palikuwepo na mti ulihitajika mti wa msalaba. Yote alipotimia, Yesu akasema yametimia, it is finished, consummatum est. To every action There is an equal and opposite reaction. Makofi kwa Mungu. Ndio maana tunafika hapa, palikuwepo kosa, ili kurekebisha hayo mambo, Yesu ilibidi aje. Yesu ndiyo mwenyekiti wa mateso. Yesu Kristo ndiyo mwenyekiti wa msalaba. Makamu mwenyekiti wa mateso ni Bikira Maria. Wajumbe wa mateso ni Yohana Maria Muzeyi na wengine tunaingia huko huko. Kwa hiyo neema na msalaba havitenganishwi. Tunaposali Salamu Maria umejaa neema, Simeon alisema uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako. Salamu Maria umejaa neema, alikimbilia Misri. Salamu Maria umejaa neema, alikutana, alimtafuta Yesu amepotea siku tatu. Salamu Maria umejaa neema, alikutana na Yesu kwenda Kalvari. Salamu Maria umejaa neema, alisema chini ya msalaba masaa matatu. Salamu Maria umejaa neema, alikumbatia maiti ya mwanawe. Salamu Maria umejaa neema, alimzika mtoto wako pekee. Ni kama penye neema kuna mateso, lakini ngoja nikwambie habari njema, penye mateso kuna neema. Mama huyo ni malkia mbinguni. Makofi kwa mama. Kwa hiyo naomba tuwe na mtazamo chanya. Neema na msalaba havitenganishwi. Juzi juzi siku ya Jumapili tulikuwa na maombi maalum. Tulipata mfadhili akashirikiana na serikali zote za kijiji mpaka wilayani, akachimba maji pale. Sasa huko baadaye ya kwenda zahanati, alafu pale Kyanu shule ya msingi. Baadaye huku tuliomba na sisi tupate maji, akasema ataturuhusu lakini tuweke bomba. Sasa naye alikuwa hajaweka pipe, alikuwa haonekani, so ameenda Rwanda. Jumapili tukasali, tukasema tulipofikia uwezo wetu umeishia hapa, Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi ajitetee. Tulisali Jumapili misa zote sita nilizoziongoza katika vituo vyetu na vigango vyetu sita. Ikapita Jumatatu sioni dalili, ikapita Jumanne sioni dalili, ikapita Jumatano sioni dalili, ikapita Alhamisi sioni dalili, ikapita Ijumaa sioni dalili. Nikaanza kuwa na wasiwasi. Jumamosi nikajaribu kupita, nikashangaa, nikakuta wazungu wanaweka maji na wamepampu maji yanaanza kuja Jumamosi jana. Makofi kwa Mungu. Huyo ni Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi. Lakini ikawa imebaki, umeona mtaro hapa umechimbwa. Sasa kutoka pale kuja hapa ni kilomita karibu moja. Hiyo tumesema Mtakatifu Yohane Maria ajitetee kupitia kwa watu wake. Nataka kusema kwa maombezi ya mtakatifu huyu ni neema, ni neema, na neema ni mtego. Mungu anapoleta neema analeta ni mtego. Ukiwa karibu na kanisa ni mtego. Ina maana Mungu atakuuliza ulikuwa unasali usali. Neema ni mtego. Tuko hapa tuna kituo kizuri sana, na kituo hiki ni neema. Tumwombe mtakatifu huyu atuombee. Penye neema kuna mateso, lakini penye mateso kuna neema. Ninaomba nitaje pointi ya pili, jina la mtu mwema alifi. Mtakatifu huyu Yohane Maria Muzeyi ameandika jina lake vizuri, ameandika jina lake vizuri. Kuna majina ambayo wazazi hawaiti watoto wao kwa sababu yaliandikwa vibaya. Hakuna mtoto anaitwa Kaini. Mimi sijawahi kumuona, sijawahi kumuona mtu anaitwa Kaini. Kaini alimuua ndugu yake Abeli. Sijawahi kuona Hitler, mtu anaitwa Hitler kwa sababu jina lake aliliandika vibaya. Ukiandika jina lako vizuri, linakuwa jina la pili la Mungu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Rusi, Mungu wa Ferdinand, Mungu wa Felix. Ngoja na mimi nijiweke Mungu wa Kamugisha. Biblia inasema jina la mtu mwovu litaoza. Hili jina alijaoza. Naomba nifafanue kidogo jina la Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi. Umo humo ndani kuna Yohana. Yohana maana yake Mungu ni mwema. Mwambie jirani yako Mungu ni mwema. Mwambie hatulingani lakini Mungu ni mwema. Mungu ana balance.
Ni Maria. Maria maana yake mpendwa wa Mungu. Jina alilopewa alipozaliwa ni Kiwanuka. Kiwanuka nimeuliza ina maana mbili, ni zawadi. Kwa hiyo mtu kama amezaa watoto labda wengine wakafa, mmoja akaweza kusalimika, anamuita Kiwanuka. Ndio maana si ndugu za huyu Yohana Maria Muzeeyi watoka tumbo moja. Ina maana wengine labda walikufa mapema, huyu alipozaliwa wakasema ni Kiwanuka, ni Kiwanuka. Maana ya pili ni yule aliyetoka ndani. Ina maana mimba zinaharibika. Sasa huyu anazaliwa, akizaliwa anampatia jina Kiwanuka. Jina lingine ni Mzei. Mzei ina maana mbili. Maana ya kwanza ni mtu mwenye umri mkubwa, lakini yeye aliaga dunia kati ya miaka 30 na 35. Hakuwa mzee hivyo, alikuwa ni kijana. Lakini kilichomfanya aonekane ni mzee ni mambo mawili. Alikuwa na shida ya jicho, jicho lilikuwa limeharibika, yaani lilikuwa linaharibu sura, anaonekana ni mzee. La pili, kwa sababu ya busara zake, alikuwa na busara kweli, wakamwita mzee. Mwite mzee atushauri. Alikuwa na busara, na busara ni fadhila, na fadhila inasimama katikati. Kwa mfano, ukarimu unasimama katikati, huku ni uchoyo, katikati ukarimu. Ukarimu mzuri sana ni kutapanya ovyo, extravagance. Busara inasimama katikati, huku ni upumbavu, katikati ni busara. Busara ikizidi sana ni ulaghai. Kwa hiyo jina lingine ni Msoke. Msoke maana yake upinde wa mvua, ni jina la matumaini. Huyu alikuwa ni wa kutia matumaini, Msoke. Na hapa tumekuja kupata matumaini. Hakuna nyumba ambayo inaweza ikaweka kibao kwamba nyumba hii haina matatizo, haipo katika kanisa. Ndio maana Wahaya wana methali inasema gararangaya bagabonenshwi, nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Nilitembea familia moja kusema, padri, karibu sana, karibu, sisi tuna amani, hatuna shida, watoto wako English medium, hatuna shida yoyote. Padri, unakunywa nini? Tuna Tusker, tuna Pilsner, tuna Naili, alafu tuna whisky na divai ya kanisani, unakunywa nini? Akasema nakunywa chai. Walipoenda kuleta vyombo, kumbe walikuwa wanagombana. Nikasikia mwanaume anasema ngoja fadha kitoka chapo. Hapana, karibu sana, tuko tunaendelea vizuri. Nyumba zinaungua usiku, mchana nyumba nzuri sana. Unaweza kuona hata mtu amekuja kanisani amevalia vizuri, kwa sababu Mungu wangu, ningekuwa kama huyu, ningekuwa kama kitanda usicholalia hujui kunguru wake. Kwa hiyo huyu amekuja kututia matumaini, amekuja kututia matumaini. Msoke Mudembuga, jina Mudembuga. Mudembuga maana turudi kwa mtemi, turudi kwenye kikao cha usuluhishi. Mudembuga aliitwa Jamali. Jamali maana yake bahati njema, good luck, good luck, bahati njema. Na yeye jina lake lilikuwa Jamali kwa sababu alikuwa ni Muislamu kabla ya kuwa Mkatoliki. Kwa hiyo Padri Rudel Mapera akutaka jina libadilike sana. Yeye alikuwa ni Mfaransa, akasema tumuite John Maria, Yohana Maria, kwa Kifaransa Je Marie. Je Marie. Wafaransa najua wanamsemo unasema avec de la patience on arrive à tout. Avec de la patience on arrive à tout. With patience you can arrive on anything. Uvumilivu. Sasa baba yake alikuwa ni Bunyaga, mama alikuwa anaitwa Mkatunzi, jina lingine Kashwa, jina lingine Namarayo na Kabeja. Mahali alipozaliwa ni hapa Kishomberwa, ni hapa Kishomberwa Minziro. Minziro imezungukwa na msitu unaitwa Maramagambo. Huu msitu wa Minziro unaitwa Maramagambo kwa sababu alikuwa kuna maneno maneno mpaka unaishia wapi, unasema Maramagambo. Kwa hiyo msitu ndio utakuta nini ukaitwa Maramagambo. Ubatizo alibatizwa tarehe 1 mwezi wa 11 1885. Mbatizaji ni Padre Rudel Mapera. Kifo aliaga dunia tarehe 27 Januari 1887. Ni shahidi wa mwisho.
Alitangazwa mtumishi wa Mungu pamoja na mashahidi wengine 21 na Papa Pio wa 10 aliwatangaza vijana 22 Mei 1912. Ni alikuwa tangaza watakatifu tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 1964 na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita. Niwaambie habari njema, huyo ndio mtakatifu pekee Tanzania aliyetangazwa tunapokuwa katika miaka 150 ya Ukristo. Naomba tupige makofi. Kuna watu wengine ambao kwenye mchakato wa kutangaza watakatifu, mchakato unaendelea. Ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yuko kwenye mchakato. Tunaomba sana, tayari yuko kwenye hatua ya mtumishi wa Mungu. Labda tutapata mtakatifu Julius Kambarage Nyerere, msimamizi wa bunge. Ndio bado tunaomba. Baba huyu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anasali misa kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu, na kila Jumamosi alikuwa anaungama. Baba huyu. Pointi nyingine ambayo napenda kusema juu ya watakatifu, watakatifu wanatuombea. Ngoja nikwambie, katika maisha ukiwa umebeba jambo kubwa sana utapata shida. Maana huyu mtakatifu Yohane Maria Muzeeyi alikuwa amebeba jambo kubwa, alikuwa ameibeba Kishomberwa, alikuwa amebeba kituo cha hija. Tumpigie makofi. Na mambo hayajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Mungu akiwa amepanga kwamba utafanya hivi, mambo hayajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Nikiwa Rubya Seminari, kuna mwalimu wetu mkuu ambaye alikuwa ni padri, alikuwa amepanga safari ya kwenda kwenye kikao cha mambo ya elimu na akawa amekata tiketi ya meli, lakini tulikuwa tunaandaa nyimbo za kumwimbia siku yake. Sasa tukapata habari kwamba anasafiri na ameshakata tiketi. Tukamwendea mwalimu wa michezo tukasema, umuone mkuu wa shule, tunaomba safiri airishe safari yake, tunataka kumwimbia siku yake, zimegongana. Basi akaenda akamwomba, na lakini akasema nimeshakata tiketi, itakuwaje? Basi bahati nzuri akairisha hiyo safari, tukamwimbia nyimbo. Kilichotokea, hiyo meli alipokuwa amekata tiketi ilipata ajali MV, na yeye angekuwa amesafiri tungempoteza. Mambo yajaisha mpaka Mungu amesema yameisha. Mungu alikuwa na mpango naye, si mwingine ni Askofu Desiderius Rwoma. Singida wangemisi, sisi tungemisi. Nataka kusema Mwenyezi Mungu analenga ambalo amekuwekea maishani. Mwenyezi Mungu analenga ambalo amekuwekea maishani. Alijalisha mambo hayaishi mpaka hilo lifikiwe. Mungu ana mpango nawe katika maisha. Mambo hayajaisha mpaka Mungu amseme yameisha. Naomba katika maisha usikate tamaa. Mwambie jirani yako, mambo hayajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Kuna baba mmoja alikata tamaa akataka kujiua, akaenda kwenye shamba akajitundika. Mtoto wake alishinda bahati nasibu ya Tigo milioni 50. Akaenda kumpatia habari njema baba yake akumuona. Wakasema tumeona anateremka shambani. Kukuta akakuta anajiweka kamba. Akasema, baba unafanya vitu gani? Nimekuletea habari njema bwana. Nimeshinda shindana nini bahati nasibu ya Tigo milioni 50. Sasa ngoja nikwambie, endelea kufanya shughuli zako hizo, ele ya mazishi ninayo, ya matanga ninayo. Baba akasema, pumbavu, njoo ufungue kamba tuweze kusherehekea ufufuko. Nataka kusema katika maisha usikate tamaa. Mungu ana mpango mkubwa nawe, na Mungu alikuwa na mpango na Hawa. Yeye Kabaka Manga alifikiri mambo yameisha, akaweka nukta, akaweka full stop. Mungu akaweka alama ya mkato, akasema mtaisoma namba, utukufu ni mbele kwa mbele. Katika maisha usikate tamaa. Pointi ya tatu, shirikiana na neema ya Mungu. Shirikiana na neema ya Mungu. Nenda maili moja zaidi. Huyu mtakatifu alikuwa na yeye anajiongeza, alikuwa anajiongeza. Aliweza kusoma katekisimu kwa muda mfupi sana, kwa muda mfupi sana.
Uwezo mkubwa wa kukariri katekisimu na kuwafundisha dini wenzake. Alikuwa na akili nyingi. Kwa hiyo kichwa kilikuwa kinafanya kazi. Kichwa. Mwambie jirani yako umiza kichwa. Mwambie tena umiza kichwa. Na umiza moyo. Tatizo kubwa katika maisha, mengine si matatizo tu, ni kuumiza vichwa. Lazima tuumize vichwa. Kuna lori moja ilikuwa inapita Morogoro inaenda Dar es Salaam, lilikuwa limepakia mzigo karibu na gusa ambapo reli inapita. Basi dereva akasema hapana, tufanye hivi, tupunguze mzigo. Lakini tinga alipoona ile nani ni kama milimita chache, akasema hapana, tusipunguze mzigo, tupunguze upepo kwenye tairi. Mwambie jirani yako umiza kichwa. Mwalimu mmoja alichora mstari kwenye ubao, ulikuwa ni mfupi kama rula moja hivi. Akawaambia wanafunzi, onyesha kwamba mstari huu ni mfupi bila kuufuta. Mwanafunzi mmoja akainua mikono akasema, mwalimu, naweza. Akaenda juu yake akachora mstari mrefu kuuzidi huu, akasema, wa kwako mwalimu unaonekana mfupi na sijaufuta. Umiza kichwa. Huyu mtakatifu alikuwa anaumiza kichwa, alikuwa anakariri lakini anaelewa, si kukariri tu, alikuwa anaelewa, anajiongeza. Juzi juzi kuna kijana alitaka kumwajiri au anafanya ulinzi kwetu. Basi nikawa namuuliza kwenye interview, umemaliza form 4? Sema ndio. Akasema unaweza kuongea Kiingereza? Sema fata, kwani uwezo watakao kuja ni wazungu. Katika maisha lazima twende maili moja zaidi. Huyu mtakatifu huyu alikuwa na sifa nyingi sana, alikuwa na fadhila nyingi sana. Kinachotupeleka mbinguni ni fadhila. Kwanza alikuwa na fadhila ya utii na unyenyekevu. Kila mara aliwaendea mapadri wa misionari kuomba ushauri, na walichomwambia alikuwa anafuata. Wakati mwingine ukipaa juu sana, ukidondoka unaumia sana. Mwambie jirani yako paa chini chini. Mwambie tena paa chini chini. Wakati mwingine ukipaa juu sana, ukidondoka unaumia. Huyu mnyenyekevu, huyu alikuwa na unyenyekevu. Kuna watu, kijiji kimoja kilikuwa kimevamiwa sana, na watu wakamwambia, msichana mmoja alikuwa na ulemavu, wakasema wewe usikimbie, usikimbie, ukae hapa, utoe meno nje, wakija au wanaoua watu wafikiri umekufa, umeaga dunia. Basi kakatoa meno nje, wakasema maskini huyu ameshaaga dunia. Mwingine akasema lakini alikuwa na meno meupe, sio anatumia dawa gani? Akasema Colgate. Unyenyekevu ukamshinda. Mwambie jirani yako nyenyekea ule vya watu. Mwambie nyenyekea ule vya Mungu. Huyu mtakatifu alikuwa na fadhila ya uvumilivu. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu, akivumilia sana na kula mbovu. Hawa walipewa tuhuma palipotokea ugonjwa wa kipindupindu mwaka 1881, Kabaka Mwanga akasema Wakristo ndio wanasababisha kipindupindu, lakini yeye akavumilia. Kwa hiyo tunapata uvumilivu ni fadhila ambayo inafungua matatizo mengi sana. Hatupati kifaranga kwa kuvunja yai, tunapata kifaranga kwa kusubiri. Subira ya vuta heri. Nafahamu mfalme mmoja alitaka kupata mtoto atakayemrithi, akatafuta vijana kama 700 akawauliza maswali, baadaye akachagua watatu, ikabidi pawepo na final. Akasema sasa mtashindana, mtapiga mbio, tutaangalia ni yupi mshindi. Lakini wote akawaongeleza kwenye sikio, mkisikia kipenga, tazama mimi nitatoa ishara, ndipo mtaanza kukimbia. Mkishasikia kipenga, nitazame mimi nitatoa ishara. Mmoja aliposikia kipenga akaanza kukimbia, watu wakashangilia na mfalme akamtazama. Akafika kule wakainua mikono kama kuonyesha ameshinda.
Na wa pili alipoona huyo amekimbia, naye akamfuata. Watatu macho yake yote yakamtazama mfalme, macho yalimtazama mfalme, lakini mfalme hakumtazama. Baadaye wale wakaja wanashangilia, akasema wewe kwa nini ulikimbia? Akasema nilisikia kipenga nikakimbia. Na wewe wa pili kwa nini ulikimbia? Akasema niliona mwenzangu anakimbia na mimi nikakimbia. Na wewe watatu mbona ukukimbia? Akasema nilisubiri amri, ulikwambia tukutazame utatoa ishara na ukuitoa. Akasema wewe ndio mfalme. Mtihani huu ulikuwa unahusu subira na uvumilivu. Katika maisha lazima uvumilie, maana kuna wakati wa Mungu. Kuna God's time na man's time. Wakati wa binadamu una masaa, una karne, una wiki, lakini wakati wa Mungu ni fursa. Mwambie jirani yako, changamkia fursa. Mwambie ukijificha fursa zitajificha. Tumesikia hawa watu wa Emmaus walikuwa wanaenda kijiji cha Emau. Ilikuwa ni jioni, ni wakati wa jioni, jua linazama na matumaini yao yalikuwa yanazama, walikuwa wamekata tamaa. Wanaenda Emau jioni, jua limezama, wamekata tamaa, na kule walikuwa wanakimbia fursa za Yerusalemu. Lakini Yesu akafuata huko huko, akasema na huko mnakoenda kuna fursa, kuna fursa. Mimi napenda nikwambie, ilikuwa ni jioni na jua linazama. Tunasema nyota njema huonekana asubuhi. Leo nakwambia nyota njema huonekana jioni pia. Mwambie jirani yako, nyota njema huonekana jioni pia. Useme wakati umeisha. Wewe ni msichana, umri umeenda, umefikia miaka 39, leo nakwambia utapata. Nyota njema huonekana jioni pia. Kuna msichana mmoja ambaye alikuwa anaomba kwa Mtakatifu Yosefu apate mume. Bahati mbaya siku zinaenda. Siku moja amekasirika, akachukua sanamu akaipitisha nje ya dirisha akatupa, sema inanisaidia nini? Kumbe ikampiga kijana aliyekuwa anapita pale, akaumia sana, damu ikamtoka. Akaingia kanisani kuangalia aliyemuumiza. Msichana akasema samahani, ni hasira, nisamehe. Akampeleka dispensary, wakamweka madawa. Basi yule msichana akawa anamtembelea kumjulia hali, anamtembelea kumjulia hali, anamtembelea kumjulia hali, baadaye wakafunga ndoa. Nataka kusema usikate tamaa, nyota njema huonekana jioni pia. Musa alipoitwa na Mungu na Aaron alipoitwa na Mungu, walikuwa wameenda, walikuwa above 80, walikuwa na zaidi ya miaka 80 Mungu alipowaita ili wafanye kazi. Nyota njema huonekana jioni pia. Mungu alipomuita Papa Francis kuwa papa alikuwa na miaka 77. Nyota njema huonekana jioni pia. Walishaua wengine 21, baadaye akauawa Yohane Maria Muzeeyi, alikuwa ni wa mwisho. Nyota njema huonekana jioni pia. Usikate tamaa. Mungu anaweza akabadili hasi ikawa chanya. Mungu anabadili S na kuwa P. Alibadili Saulo akawa Paulo, akabadili Simoni akawa Petro, anaweza akabadili sin ikawa perfection. Makofi kwa Mungu. Cha muhimu ni kushirikiana na neema ya Mungu. Ndio maana Mungu alimwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Tunasali katika sala moja ya Kiaya, tinao karakarungina kama untaina neema yao. Naomba turudie, tinao karakarungina kama untaina neema yao. Ndiyo sala yetu ya Bukoba, ndio tunasali. Siwezi kufanya zuri lolote bila neema yako, ni neema ya Mungu. Tinao karakarungina kama mtaina neema yao. Tuombe atuombee neema ya Mungu. Tuombe atuombee neema ya Mungu. Tinao karakarungina kama mtaina neema yao. Kuna kijana mmoja alikuwa anafanya biashara ya watumwa, alikuwa anamiliki meli kubwa ya watumwa. Siku moja meli ikazama, na yeye akiwa amezama na watumwa wengine wakaaga dunia, ameshikilia ubao akasema, Mungu ukiniokoa nitakuwa mtumwa wako. Na Mungu kweli akamuokoa. Akaacha hayo mambo, akaenda akasomea kuwa mhubiri. Si mwingine ni Sir Newton aliyetunga wimbo wa Amazing Grace. Ni neema ya Mungu.
Ni neema. Alikuwa na sifa nyingine, ufukara. Ufukara. Alikuwa na sifa nyingine, ufukara. Ufukara inamaanisha kwamba unamtegemea Mwenyezi Mungu. Ufukara si ulalahoi. Umaskini wa roho si ulalahoi. Ndio maana Mungu alimbariki Abrahamu. Ufukara una vitu lakini huambatani navyo, lakini vitu vingine unavihitaji. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema hivi, watakatifu wengi wametoka mazingira ya umaskini, lakini hatuwezi tukaendekeza umaskini ili kuwapata watakatifu. Kwa hiyo ufukara si ulalahoi. Una vitu lakini moyo hauko katika hivyo vitu. Jambo lingine alilokuwa nalo ni usafi wa moyo. Huyu alikuwa ni mtakatifu ambayo tunaambiwa heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Huenda una hizo fadhila zote, lakini una moja. Hata ukiwa na moja, Mungu yeye anaweza akaitumia akafanya muujiza. Mungu alimuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina kigugumizi. Akasema nimekuuliza una nini? Akasema nina fimbo. Mungu akasema inatosha, hiyo tu nitakusaidia kufanya miujiza. Usikate tamaa. Mungu akakuuliza una nini? Unasema nina cheti cha darasa la saba. Mungu akasema hiyo inatosha, nitakubariki. Matajiri wangapi wameweza darasa la saba? Wengi tu. Unasema nina nini? Nina diploma. Mungu anasema nitakubariki kwa hiyo. Chochote ulichonacho Mungu anaweza kukufanyia miujiza, usikate tamaa. Unasema nina fadhila hii moja, Mungu anaweza akafanya. Ndio maana alisema nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa na njaa mkanilisha. Anawauliza watu kadiri ya fani zao, maswali yaishii pale. Anaweza kumuuliza wewe fundi seremala, nilikuwa na shida na mlango ukauchakachua. Si swala la njaa tu. Mimi Mungu hataniuliza maswali mengi nafikiri. Atakaponiona atasema Kamugisha, umekuja? Akasema ndio. Nilikuwa na huzuni ukanichekesha, ingia ingia ingia. Mungu anakuita kwa fani yako, anakuita jinsi ulivyo. Unaweza ukamtumikia kwa kipaji ulichonacho, kwa fani ulionayo, kwa shughuli unayofanya. Juzi juzi hapa nilikutana na Mkristo fulani ni wa zamani huyu wa Igoma huko. Nilikutana naye siku ya Jumapili, alikuwa na gunia mbili za parachichi. Nikamuuliza, mbona leo kusali? Akasema, Father, mimi bahasha nimeituma. Bahasha ya sadaka nimeituma. Lakini misa ni zaidi ya kuleta sadaka ya bahasha. Unahitajika na wewe ufanye nini? Uwepo. Uwepo. Msalaba unabebeka ukiupa maana na lengo. Msalaba unabebeka. Huyu unamwona Mtakatifu Yohane Maria Muzeeyi kwenye sanamu yake amebeba msalaba mkono wa kushoto kuonesha unabebeka, lakini mkono wa kulia, mkono wa kushoto amebeba kibuyu kuonesha tiba, lakini ana huruma, kuna mlemavu. Msalaba ukiupa maana unabebeka. Juzi juzi kuna mtu aliniambia alikuta mafundi tunajenga ukuta kuzunguka nyumba yetu pale nyuma, tunajenga ukuta. Akawauliza fundi mmoja akasema, mnafanya nini? Fundi mmoja akasema tunajenga. Wa pili akauliza mnafanya nini? Akasema tunapanga matofali. Watatu akasema mnafanya nini? Sema tunajenga uzio kwa ajili ya usalama. Unajua, ukijua lengo lako katika maisha, matatizo yanavumilika. Usipojua maana na lengo, maisha yavumiliki. Ndio maana katika kanisa Katoliki hata katika tunaelezea maana. Bikira Maria alisema salamu hii ina maana gani? Walipompatia maana ya salamu, akasema mimi ni mtumishi wa Bwana. Kitu kikipatia maana nzuri kinavumilika. Ndio maana leo nimesema hii adha ya leo, matatizo ya leo ni baraka katika sura ya balaa. Kwa hiyo nimeyapatia maana, inavumilika na tunaelewana. Ili watu wafupi wasijisikie vibaya, ufupi tunaupatia maana na sifa. Watu wafupi wametusaidia kuvumbua ngazi, unaona. Alafu tunasema ufupi si ugonjwa, ukiupatia maana haina shida, haina shida. Mtu anaweza kawa mweusi akasema weusi ni shida, lakini ukipatia maana, wale wanasema ukwila utatikunuka. Yohane Maria kale inagura ngongona. Lakini ukipatia maana huna shida.
Tatizo tulilonalo katika maisha ni kitu kikitokea unapatia maana gani? Ngoja nikwambie. Pakitokea tatizo, Mungu inawezekana asizuie tatizo, lakini angalia kinachofuata. Mungu hakumzuia Yosefu asiuzwe, hakuzuia. Alikuwa na uwezo lakini hakuzuia. Wale ndugu zake wakamwona ni mnonko, wakasema amekuja mzee wa majigambo, anasema mtaniinamia leo, tutaona mzee wa majigambo. Wakampatia maana. Wafanyabiashara wakamwita mtumwa, lakini alipokwenda kwenye nyumba ya Farao akawa anaitwa houseboy. Mke wa Farao akaona ni kijana mzuri, anaweza akawa boyfriend. Lakini alipoenda gerezani, askari magereza anamwita mfungwa, lakini mbele ya Mungu alikuwa anaitwa waziri kule Misri. Makofi kwa Mungu. Na Mungu akaingilia kati na kweli akaisaidia familia. Mambo mengine Mungu analeta matatizo, problems are there to shape us, to inspect us, to correct us, to transform us, to mold us. Unaweza ukaendelea. Huyu mtakatifu naye alipata matatizo, lakini ndiyo yamemfanya jinsi alivyo. Pointi ya tano, naomba tupite barabara inayopita kwenye maandiko. Tumesikia katika somo la Injili ambalo tumesikia Luka sura ya 24, hawa watu wawili wanaenda kijiji cha Emau, wanatoka Yerusalemu wanaenda Emau. Kiuhalisia ni barabara, lakini ni barabara ambayo iko hata kwenye maandishi. Naomba tupitie barabara inayopita kwenye maandiko. Ndio maana wanasema, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu aliposema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Ukisoma Methali sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 21 inasema hekima inaongea. Hekima inaongea barabarani. Leo hekima inaongea barabarani. Mwambie jirani yako, hekima inaongea barabarani. Kila unapopita Mithali sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 21 inasema hekima inaongea barabarani. Unaona wanasema barabara ndefu haikosi kona. Hekima inaongea. Unaweza ukaona magari yameandikwa maneno kwenye barabara, ni hekima inaongea. Nishawahi kuona maneno kwenye gari inasema maisha ni kutafuta si kutafutana. Ni hekima inaongea. Watu ni wengi, binadamu ni wachache. Ni hekima inaongea barabarani. Kila unapopita barabara hekima inaongea. Kuna padri mmoja alikuwa anaenda airport, akaenda na dereva wake ili wakifika airport arudishe gari. Sasa wakakutana na gari la halmashauri limebeba takataka. Dereva alikuwa rough driver. Sasa karibu awagonge, akatoa na kichwa na kuanza kuwatukana. Padri akamwamshia mkono, akampungia mkono. Dereva akasema, kwa nini usimpe vidonge vyake? Sasa kwa nini unampungia mkono? Mpe vidonge. Father akasema hapana, huyu amebeba takataka kwenye gari, hata kwenye kichwa amebeba takataka. Nikianza kuongea naye hapa atanimwagia takataka za kichwani. Dawa yake ni wapungie mkono. Mwambie jirani yako wapungie mkono. Mwambie waambie wapungie mkono. Wenye fitina wapungie mkono. Mkuu wa mkoa Masawe alisema tatizo la Kagera ni usuda na wivu wangu. Tatizo linakujaje kati shanangani? Ukiwa na wadudu ukaweka kwenye ndoo, anayetaka kupanda mdudu mwingine anamvuta. Ili kupiga hatua, lazima kitu Mungu alichomweka mtu kishaini, kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisiposhaini ni kama unamtukana Mungu, unasema ulifanya makosa kumpatia huyu zawadi, ulimfanya. Lakini mtu akishafanikiwa au ni mbunge, ni waziri, utasikia watu wanasema yule ni jirani yangu, twakaile aliyowashaibale ndipo mkibanja. Lakini kabla ya hapo ni shida. Ninaomba ili mambo yaende. Kabaka Mwanga alifanya mambo ya wivu na usuda ya kusaidia. Mungu alichokitaka kifanikiwe kikafanikiwa. Ili tupige hatua mbele, tunahitaji kuheshimu Mungu aliyoyafanya. Mungu asingetaka asingewapatia watu wao, lakini Mungu akishawapatia ni afadhali tuwapatie sapoti ili mambo yaende. Lakini spirit ya kashanangani hatufiki popote, hatufiki popote kashanangani.
Palikuwa kuna mmoja ana wivu, mwingine ana choyo. Wakakutana na malaika. Malaika akasema, omba chochote mtakacho nitawapatia. Na wa kwanza akiomba, wa pili kabla hajaomba nitampatia. Akasema ngoja mwenzangu aombe, mimi nipate mara mbili. Akasema akiomba milioni 1 si nitapata mara mbili. Kwa hiyo akangoja. Mwenye wivu akasema nikiomba yeye anapata mara mbili, kwa hiyo siombi. Wakatazamana. Malaika akasema omba. Mwenye choyo haombi, mwenye wivu haombi. Sasa huyu mmoja mwenye wivu akasema, naomba jicho langu moja liharibike ili ya mwenzake yote mawili yafanye nini? Yaharibike. Ndio maana Yakobo anasema penye wivu na usuda kuna fujo na hakuna amani. Ili mambo yaende, hiyo spirit lazima iende. Njia ya msalaba ni sehemu ya mpango wa Mungu. Namalizia. Mungu mwenyewe ni strategist. Ndio maana analeta neema ili ikusaidie. Ndio maana Yesu alipokuwa anaenda na wafuasi wa Emau alijifanya anapita, alijifanya anapita. Ilikuwa ni strategy. Mungu wetu ni Mungu wa mpango mkakati, ni Mungu anaye strategize. Na leo tumekuja ku strategize. Tuna mpango mkakati, mpango wa kuweka maji. Sasa ni mikakati hiyo. Mungu anapanga. Njia ya msalaba ni sehemu ya mpango wa Mungu ili mambo yaende. Ndio maana alileta hata na misalaba mingine ili mambo yaende. Ngoja nikuulize, 4 mara 4 ni ngapi? 4 mara 4 ni ngapi?
16.
16. 17 kutoa moja ni ngapi?
16.
18 toa mbili ni ngapi? 19 toa tatu ni ngapi?
16.
14 kujumlisha na 2 ni ngapi?
16.
5 kujumlisha na 11 ni ngapi?
16.
Inabaki constant. Mungu kuna watu anaweza kuwapunguza kwenye maisha yako ili ibaki 16, 17 toa moja. Lakini kuna watu anaweza kuwaongeza ili iwe 16 katika maisha yako. Kwa hiyo usililie ulichokipoteza, pigania ulicho nacho. Usilie kwamba watu fulani wanachukia, mshukuru Mungu kuna wanaokupenda. Huo ndio mtazamo chanya ambao inabidi tuwe nao. Hao watakatifu ni watu walikuwa na mtazamo chanya ili mambo yaende. Namalizia, utukufu ni mbele kwa mbele. Mwambie jirani yako utukufu ni mbele kwa mbele. Haya yote yaliyotokea tarehe 27 Januari 1886 aliuawa, lakini angalia kilichotokea. Leo tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya huyu mtakatifu. Aliuawa, kichwa chake kikatupa kwenye dimbwi linaloitwa Jugura, na mmoja aliyouawa anaitwa Karogobia. Karogobia ndio alimuua. Lakini leo hii tuko hapa, utukufu ni mbele kwa mbele. Ngoja nikwambie, yajayo ni makubwa sana. Ukiwa na gari unaendesha gari, kioo cha mbele ni kikubwa sana na vioo vya upandeni ni vidogo, kuonyesha kwamba yaliyopita ni madogo, yajayo ni makubwa. Kioo cha mbele ni kikubwa, na kila mara unatazama kwamba hii inayotazama skrini ni kubwa. Skrini hii ndogo za upandeni sio kama dishi za DSTV, ni ndogo sana, kuonyesha yaliyopita ni madogo, yajayo ni makubwa. Mimi niko hapa kusema yajayo katika kituo hiki ni makubwa. Mwambie jirani yako yajayo ni makubwa. Tunazungumzia maji, tunazungumzia hata kuwa na museum. Museum ambayo tunaweza tukaweka hata vitu vingine ambavyo tunaweza tukavipata. Alikuwa anacheza bao pale, tunaweza tukaweka kwenye museum pale. Hivyo ni vitu vikubwa, yajayo ni makubwa sana. Kuna vitu vingine vinaweza vikashuka hapo chini ili mtu anapoenda ofisini aposti vizuri. Yajayo ni makubwa. Mwambie yajayo ni makubwa. Yesu Kristo alipowatibu wakoma aliwaambia, nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Wakapiga hatua wakasema hatujapona. Yesu akasema nenda. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakatakasika. Walipokuwa wanaenda wakatakasika. Ili Mungu atusaidie, lazima sisi tufanye kitu fulani. Ukisoma Nehemia sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi: tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Tuliomba ulinzi Tukaweka walinzi. Unapoomba Mungu akusaidie, na wewe unaweka jitihada. Leo tunamwomba Mtakatifu huyu atusaidie, na sisi tutaweka jitihada zetu. Tumeomba ulinzi, tunaweka walinzi. Tumeomba maji, tunaanza kuchangia. Hii mambo yaende. Hii mambo yaende. Lakini utukufu ni mbele kwa mbele. Katika maisha ya matatizo mengine yapo kukuimarisha, yapo kukushape, yapo kutransform. Mambo hayajaisha mpaka Mungu amesema yameisha. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.